Pengine hawajajua jezi ya Yanga pia unaweza ukaskani. Ngoja niwaonyeshe.
Unaweza kutuonesha?
Naomba hiyo jezi ya njano hapo hiyo. Maanake wanasema jezi za Yanga hauwezi kuskani. Jezi za Yanga zina sehemu ya kuskani. Kama hii jezi ya njano ukishaipata unashuka chini hapa. Kwenye hili buti wewe skani hapa. Hapa. Ukisha skani hapa itakupeleka unapotaka kufika. Kwa hiyo kusema kwamba jezi ya Yanga huwa haiskani, waambie hapa. Lete simu yako una skani hapa itakupeleka Machi 8. Taarifa utaipata. Hii achana nayo hii. Yaani mtu yote ambaye ana hamu ya kuskani jezi ya Yanga aje hapa askani hapa kwenye hili buti, itampeleka ambako jezi tumeitengeneza, atapaona wala asiwe na haraka.
Kwa taarifa zote za kuskani zinapatikana hapa.
Hapa. Nataka jezi ya Yanga, sio ni skani, sio jezi ya Yanga vipi? Njoo hapa kwenye buti. Ukiweka hapa inakupeleka moja kwa moja ambako tulitengeneza jezi, wala hakuna shida. Hivi ile jezi ya Brazil mliona pale Aviola 5 eh? Ile jezi iliona Brazil pale niliandika mwenyewe
Avio
Ali dos Santos Medeira Kamwe 5. Kwa hiyo masimango amekwenda mpaka kule.
mataifa inaonekana kuvutia wale wengi, watu wanafuata.
Yeah.
Ni moja ya silaha ambayo mtazitumia katika kumnyoa mtu tarehe 16.
Kwanza ni wapongeze sana wanachama na mashabiki wa klabu yetu Young Africans. Tumekuwa na kipindi bora sana cha jezi kuanzia uzinduzi wake na mauzo yake. Jezi za Young Africans zimetembea kweli kweli ndugu yangu. Na ndio maana naona watu wanajaribu kweli yani kuforce tubishane. Wanasema kizuri huwa kinajiuza, alafu kibaya huwa kinajitembeza. Kisikia maneno mengi sana, propaganda nyingi sana kuhusu jezi, wanajua wanachokutana nacho sokoni. Sisi kama Young Africans kwa asilimia zaidi ya 95 biashara yetu ya jezi imekwenda vizuri. Kwa nini tuanze kupigishana kelele na watu wakati tayari biashara yetu imekwenda vizuri? Tukianza kubishana nao kwenye jezi, maana yake tunaingia kwenye mtego wao. Wao waanze kufanya vizuri pia kwenye jezi. Kila mtu apromote kwa njia yake, tulipromote jezi zetu kwa njia yetu na zimefanya vizuri sokoni. Kwa mwaka huu ndio tumevunja rekodi ya mauzo ya jezi katika kipindi cha miaka minne ya hivi karibuni. Jezi imenunulika sana na wananchi wameenjoy kweli kweli ndugu yangu.
Tarehe 16
Kabla hajafika tarehe 16 kwa wakazi wa Young Africans hapa Goba, eneo lote la Goba wote, eneo la kuja kuchukua, maana zimebaki chache, nafikiri unaona baki jezi chache. Eneo la kuja kuchukua jezi yako ya mtoko wa kimataifa ni hapa Goba Center Sportswear. Ukija hapa unapata jezi yako ya haraka, unaondoka nayo. Zimeshakwisha, zimebaki chache tu hapo. Na watu watembee madukani, tembee madukani mtaona mzigo gani umekata. Lakini pia uzuri wa hapa Goba Center Sportswear, tiketi pia za wiki ya wananchi ziko hapa hapa. Kwa hiyo ukija hapa kufuata jezi, unanunua na tiketi yako hapa hapa. Kwa hiyo niwaambie wanachama wetu, mashabiki wetu wa eneo hili la Goba, eneo pekee la kuja ni hapa Goba Center Sportswear kununua jezi na kununua tiketi ya wiki ya wananchi.
Unamaliza maandalizi yote hapa, unakula uzi na tiketi unapata.
Hapo ukija Goba Center maana yake unapata uzi wako, alafu unanunua na tiketi yako ya kwenda Benjamin Mkapa tarehe 12 inshallah.
Swali langu ni hapo kwenye jezi. Nimeona ile jezi ya njano ile ambayo imeandikwa Walisepa. Rais wa klabu ya Young Africans Zahiri Saidi alikuwa nayo, bila shaka ni Brazil ile, na imesainiwa na wachezaji wote wa Young Africans ikiwemo na Unaweza ukatuambia kidogo kuhusiana na
Yes, rais wetu yuko Brazil sasa hivi, ana mwaliko maalum kule wa klabu ya Botafogo ambao ndio mabingwa wa Brazil, na tukio ambalo mmeliona kutembelea kwenye lile sanamu pale ni tukio la charity. Mara nyingi jezi za klabu kubwa Huwa zinakwenda pale kwa ajili ya kupigwa mnada. Kwa hiyo sio tu pale ufike jezi yako ipigwe mnada, jezi yako iwe na thamani kwamba hata ikipigwa mnada iweze kununulika. Wale wenyewe wana vigezo vyao, sio kila jezi tunaipeleka pale waipokee. Atanunua nani kama mbovu? Umeelewa bwana? Kwa hiyo kuna viwango vyake na imefika pale wameipokea, imesainiwa vizuri na wachezaji wote na itaingia kwenye mnada, na hela itakayopatikana baada ya jezi ile kununuliwa itakwenda kwa jamii yenye uhitaji. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kurudisha kwa jamii. Tumefanya Tanzania, tumefanya Afrika, sasa hivi tumefika Brazil, tunasaidia pia jamii yenye uhitaji ndugu zangu. Hao wanafurahia hao vitu vizuri vya Goba Center Sports Center. Wanafurahia uzi hapo.
Bwana, tutarajie kuiona AI tarehe 16 akifanya balaa ndani ya uzi huu.
Yes, sio kwanza tarehe 16. AI Mohamed Doumbia, Artificial Intelligence, midfielder mwenye ubongo wa kompyuta ndani yake, atakuwa Benjamin Mkapa tarehe 12 ya mwezi wa 9. Tunamsema Mohamed Doumbia kwa sababu tunatamani Watanzania wajifunze quality ya mpira wa Yanga ilipo, na hiyo quality tunaipata ukija Benjamin Mkapa. Ndugu yangu Mohamed Doumbia anajua zaidi ya neno kujua, amejaaliwa mpira. Inavyokuja kushoto ndivyo anavyoitoa na kulia, anavyopokea na kulia ndivyo anavyoitoa na kushoto. Huwa anapiga pasi na wakati mwingine huwa anapiga pasi akiwa anazungumza na wenzake kwamba hiyo nenda kafunge, hiyo nirudishie mwenyewe. Huyo ni Mohamed Doumbia ndugu yangu, ameshakuwa bora sasa hivi, ameshaimarika vizuri, na tarehe 12 Benjamin Mkapa, naamini kabisa wanayanga watakwenda kuona quality ya juu mno kwenye timu yetu msimu huu.
Amskani eti nye.
Aha, wanasema kwamba jezi zetu hatuwezi kuscan. Pengine hawajajua. Jezi ya Yanga pia unaweza ukascan. Ngoja niwaonyeshe.
Unaweza kutuonesha?
Naomba hiyo jezi ya njano hapo hiyo. Maanake wanasema jezi za Yanga hauwezi kuscan. Jezi za Yanga zina sehemu ya kuscan. Kama hii jezi ya njano ukishaipata unashuka chini hapa. Kwenye hili buti wewe scan hapa. Hapa. Ukisha skani hapa itakupeleka unapotaka kufika. Kwa kusema kwamba jezi ya Yanga huwa haiskani, waambie hapa. Lete simu yako una skani hapa itakupeleka Machi 8. Taarifa utaipata. Hii achana nayo hii. Yaani mtu yote ambaye ana hamu ya kuskani jezi ya Yanga aje hapa askani hapa kwenye hili buti, itampeleka ambako jezi tumeitengeneza, atapaona wala asiwe na haraka.
Kwa hiyo taarifa zote za kuskani zinapatikana hapa.
Hapa. Nataka jezi ya Yanga, sio ni skani, sio jezi ya Yanga vipi? Njoo hapa kwenye buti. Ukiweka hapa inakupeleka moja kwa moja ambako tulitengeneza jezi, wala hakuna shida. Hivi ile jezi ya Brazil mliona pale Aviola 5 eh? Ile jezi iliona Brazil pale niliandika mwenyewe
Avio.
Ali dos Santos Medeira Kamwe 5. Kwa hiyo masimango amekwenda mpaka kule.